Historia ya nchi ya Urusi. Ramani za utamaduni za Urusi Magharibi wakati wa ujio wa Wavarangi na kabla ya uenezi wa Waslavi. Twende tukaiangazia historia ya nchi ya Urusi. Historia ya Urusi inahusu historia ya eneo ambalo leo linaunda nchi inayoitwa Shirikisho la Urusi. Urusi kama nchi ya pekee ilianza polepole pale ambapo makabila wasemaji wa Kislavoni cha Mashariki walipoanza kujenga maeneo yao kuanzia karne ya 8 BK. Wavikingi waliunda dola la kwanza katika eneo la Kiev, wakalitawala kama dola la Kislavoni. Wenyewe waliingia haraka katika lugha na utamaduni wa wenyeji, lakini waliacha jina lao kwa sababu Rus kiasili ilikuwa jina la Skandinavia, wale kutoka Uswidi ya leo. Mwaka wa 988 Kiev ilipokea Ukristo wa Kiorthodoksi kutoka Bizanti. Tukio hilo liliathiri moja kwa moja utamaduni wa historia iliyofuata. Dola la Kiev liliporomoka kutokana na mashambulio ya Mongolia baada ya Genghis Khan, na maeneo madogo zaidi yalijitokeza yaliyopaswa kukubali ubwana wa Wamongolia. Kubwa kati ya maeneo yale madogo ulikuwa utemi wa Moscow. Watemi wa Moscow walichukua nafasi ya kwanza kuunganisha Waslavoni wa Mashariki dhidi ya Wamongolia na kupanua utawala wao. Baada ya anguko la Konstantinopoli mwaka 1453, watawala wa Moscow walipokea cheo cha Kaisaria wa Roma kilichoitwa Sal na kuwa cheo cha watawala wa Urusi hadi mwaka 1917. Mpaka karne ya 18 eneo la Moscow lilikuwa tayari kubwa, likabadili kuwa miliki ya Kirusi iliyoendelea kupanuka katika Siberia na Asia ya Kati. Ikawa kati ya miliki kubwa kabisa katika historia, ikienea kutoka Poland upande wa magharibi hadi bahari ya Pasifiki upande wa mashariki. Tsari Petro wa kwanza wa mnamo mwaka 1689 mpaka 1725 alitambua ya kwamba nchi yake ilikuwa nyuma upande wa teknolojia na elimu kulingana na mataifa ya Ulaya. Alianzisha mabadiliko mengi ya kuiga mfano Ulaya ya Magharibi. Akahamisha mji mkuu kutoka Moscow kwenda mji mpya aliyounda sehemu ya magharibi ya miliki yake, akauita Sankt Petersburg. Tangu wakati wa Petro wa kwanza, nchi ilishiriki siasa ya Ulaya pamoja na vita vingi vya huko. Mwanzo mwa karne ya 19, miliki ikashambuliwa na Napoleone Bonaparte aliyeteka Moscow, lakini Warusi walifaulu kuwafukuza maadui kwa msaada wa baridi kali iliyoua askari wengi wa Ufaransa. Upanuzi barani Asia. Mastar wa Urusi waliendelea kutawala kwa kuwa na mamlaka zote bila kushirikisha wananchi jinsi ilivyokuwa kawaida katika sehemu nyingine za Ulaya. Miji iliona maendeleo ya viwanda na jamii ya kisiasa, lakini sehemu kubwa wakulima waliendelea kukaa chini ya utawala wa makabila. Katika sehemu ya pili ya karne ya 19, Urusi ulipanua utawala wake juu ya maeneo makubwa ya Asia ya Kati na miliki ya Kausasasi ukashindana na miliki ya Osman, Uajemi na asira ya Uingereza katika Asia. Mapinduzi ya mnamo mwaka 1905 mpaka 1917. Habari picha, picha za vita kati ya Japani na Urusi. Juu manuali picha kwa mwendo wa saa, wanajeshi wa Japani, wanafarasi wa Japani, manuari mbili za Urusi, wanajeshi wa Rusi wakitazama maiti za Wajapani mbele ya Port Arthur. Hii ni habari picha. Lakini habari picha hapa waona eneo la vita. Nyekundu ni Manchuria, rasi ya Liaodong inayoitwa Daijan katikati ya ramani katika Manchuria Kusini upande wa bahari. Mwanzoni mwa karne ya 20 Urusi ikaonekana tena kuwa nyuma nchi za magharibi, na sababu kuu ilikuwa nafasi kubwa ya serikali iliyojitahidi kusimamia mabadiliko yote katika jamii na kuzuia mabadiliko yalionekana magumu machoni pa tsari na makabaila na pa maaskofu wa kanisa la Kiorthodoksi. Mwaka 1903 upanuzi wa Urusi katika Asia uligongana na upanuzi wa Japan na kusababisha vita vya Japan na Urusi vya mnamo mwaka 1905, Japan Rusi War ya mnamo mwaka 1905.
Sababu kuu ya vita ilikuwa mashindano ya nchi zote mbili juu ya hasira za kipaumbele katika Korea na Manchuria. Urusi ilishindwa, hivyo ililazimika kujiondoa katika Manchuria na Korea na kukubali maeneo haya mawili kuwa chini ya hasira ya Japani. Ilikuwa mara ya kwanza kwa taifa la Asia kushinda nchi ya watu weupe wa Ulaya tangu zama za kati. Tukio hili lilisababisha mapinduzi ya Urusi ya 1905. Tsar Nikolasi alipaswa kukubali uchaguzi wa bunge la Duma kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, haki za Duma zilikuwa chache na mabadiliko yalitokea polepole mno. Urusi ilijiunga mwaka 1914 na vita kuu ya kwanza ya dunia, ikisimama upande wa Uingereza na Ufaransa dhidi ya Ujerumani na Austria na Hungaria. Vita havikuendea vizuri. Wananchi wakaona njaa na mapinduzi ya Februari ya 1917 yakamfukuza Tsar aliyejiuzulu. Vita vikaendelea na Wajerumani walizidi kusonga mbele. Serikali mpya ya bunge ikapinduliwa katika mwezi wa Oktoba mwaka 1917 na mapinduzi ya Bolsheviki chini ya kiongozi wao Vladimir Lenin. Utawala wa kikomunisti na umoja wa Kisovieti. Huo ulikuwa mwanzo wa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wakomunisti chini ya Lenin walishinda na kugeuza Urusi kwa umoja wa Kisovieti tangu mwaka 1912, wakitawala kwa mfumo wa kiimla wa chama chao. Ili kurahisisha utawala wao wa kikomunisti, waliamua kutawala Urusi wa awali kwa muundo wa shirikisho. Wakaunda jamhuri mbalimbali kufuatana na mataifa ndani ya eneo hilo kubwa. Urusi lilikuwa sasa jina la jamhuri kubwa katika umoja huo na kuitwa Shirikisho la Jamhuri ya Kisovieti ya Kijamii ya Kirusi. Kikatiba, jamhuri hizo zote zilikuwa nchi huru, lakini hali halisi zilitawaliwa zote kutoka makao makuu ya chama cha kikomunisti huko Moscow. Katiba hiyo ilipata umuhimu tangu mwaka 1989 wakati wa mwisho wa utawala wa wakomunisti, ambako jamhuri zote zilitafuta uhuru wao zikaachana na umoja. Mji mkuu wa St. Petersburg ulibadilishwa jina na kuwa Leningrad, na baadaye makao makuu ya nchi yakahamishiwa tena kwenda Moscow. Kiongozi aliyemfuata Lenin mwaka 1924 alikuwa Joseph Stalin, aliyeweza kugeuza utawala wa chama kuwa utawala wake mwenyewe, akiongoza kwa jina la katibu mkuu wa chama cha kikomunisti. Mwaka 1939, mwanzo mwa vita kuu ya pili ya dunia, Stalin alipatana na Ujerumani ya Adolf Hitler kugawa maeneo ya Poland na nchi za Baltiki kati yao, lakini mwaka 1941 Hitler alishambulia pia umoja wa Kisovieti. Warusi walipoteza askari mamilioni kadhaa, lakini waliweza kuwazuia Wajerumani wasitoke Moscow na Leningrad. Kwa msaada wa Wamarekani, Warusi waliweza kulisogeza jeshi la Ujerumani na kusogea magharibi. Umoja wa Kisovieti ukawa kati ya nchi washindi wa vita kuu ya pili ya dunia. Mashindano ya vita baridi dhidi ya Marekani. Mwaka wa 1945 jeshi la Urusi lilikaa katika nchi zote za Ulaya Mashariki hadi katikati ya Ulaya. Katika nchi hizo zote za serikali ya kikomunisti zilianzishwa na kusimamiwa na ofisi kuu ya chama cha kikomunisti huko Moscow. Urusi ilikuwa kiongozi wa nchi za kijamaa ukishindana katika vita dhidi ya nchi za magharibi zilizoongozwa na Marekani. Hasira ya umoja wa Kisovieti ilipanuka hadi Afrika, Asia na Amerika ya Kati, ambako nchi mbalimbali zilianza kuiga mtindo wa kikomunisti. Kusambaratika kwa umoja wa Kisovieti. Utawala wa kikomunisti uliendelea hadi mwaka 1990. Mwishoni, matatizo ya uchumi yalizidi kwa sababu mfumo wa uchumi uliongozwa moja kwa moja na serikali kuu, pamoja na utaratibu wa kimla uliozuia wananchi kupinga siasa viongozi na kuleta hoja tofauti, ulisababisha tena nchi kubaki nyuma. Tangu mwaka wa 1990, jamhuri kadhaa za Umoja wa Kisovieti ziliondoka katika umoja na kutangaza uhuru wao, ili hali serikali ilishindwa nguvu ya kuwazuia.
Mwaka wa 1991, jamhuri wanachama za mwisho za Urusi, Belarus na Ukraine ziliamua kumaliza umoja wa Kisovieti. New Russia ama Urusi mpya. Tangu mwaka 1991, Urusi ilipungukiwa na maeneo mengi yaliyotwaliwa katika karne ya 19 na ya 18. Ukabaki peke yake, ingawa bado ni dola kubwa kuliko yote duniani. Marais wa Urusi baada ya 1991 walikuwa Boris Yeltsin na Vladimir Putin, kiongozi huyu. Dmitry Medvedev alichaguliwa kuwa rais wa Urusi mwaka 2008 na mtangulizi wake Vladimir Putin akawa waziri mkuu, akifuatwa tena na Rais Putin. Hii ni HMG na hii ni historia ya Urusi.